Bwana, kuelekea kwenye dabi ya Simba na Yanga tarehe 8 siku ya Jumamosi, bwana, joto limeendelea kupanda, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaonyesha kuitaka mechi hiyo. Bwana, mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kuitaka mechi hiyo ni pamoja na Jonathan Ikangalombo, nyota mpya wa klabu ya Yanga ambaye usajili wake ulikamilika kwenye dirisha dogo la usajili akitokea ndani ya klabu ya AS Vita. Kwa nini nazungumza naitaka mechi hiyo? Bwana, kupitia kwenye Insta story ya Jonathan Ikangalombo tumeona kile ambacho amekizungumza ama kile ambacho amekiandika kupitia kwenye Insta story yake. Bana, kupitia kwenye Insta story ya Jonathan Ikangalombo aliweka ama aliandika neno linalozungumza hivi, ask me a question, na alafu akaambatanisha na baadhi ya picha akiwa kwenye majukumu yake na klabu ya Yanga kwenye mchezo dhidi ya Pamba. Sasa alivyoandika ask me a question, akiwa na maana kwamba kama kuna mtu yoyote anaweza akamuuliza swali lolote basi atamjibu kupitia pia kwenye Insta story yake. Sasa baada ya kuandika hivyo bwana, baadhi ya mashabiki wakaanza kuuliza maswali kwa Jonathan Ikangalombo. Swali la kwanza lilikuwa kwa mtu ambaye aliuliza anasema are you feel good in Tanzania, akiwa na maana kwamba anajisikia pengine fahari ama anajisikia vizuri kuwa Tanzania. Alichokijibu Jonathan Ikangalombo hapo hapo chini akaandika hivi absolutely true, akiwa na maana kabisa ni kweli anajisikia vizuri akiwa ndani ya nchi ya Tanzania. Bwana, swali jingine lilofuata akaulizwa Jonathan Ikangalombo akaulizwa what will you offer us on 8 March, akiwa na maana kwamba nini ambacho anawaahidi mashabiki kwenye mchezo wa tarehe 8. Alichokiandika Jonathan Ikangalombo chini akaandika 3 important point, akiwa na maana kwamba pointi tatu muhimu kwenye mchezo huo ndicho ambacho anamwahidi. Baada ya swali hilo na majibu hayo Jonathan Ikangalombo, swali jingine lilikuwa linaulizwa kwamba promise us will you score or assist in your next game with Simba, akiwa na maana kwamba akimuuliza Jonathan Ikangalombo, hebu tuahidi utafunga au utatoa assist kwenye hiyo mechi inayofuata dhidi ya Simba. Jonathan Ikangalombo akajibu akaandika hivi, if I get a chance to play I will make sure I do so, akiwa na maana kwamba kama atapata chance, kama atapewa nafasi, basi atafanya kweli kwenye mchezo huo. Ndicho ambacho amekiandika Jonathan Ikangalombo kupitia kwenye Insta story baada ya kuruhusu kuulizwa maswali na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia. Nikukumbushe kwamba tangu kujiunga kwa Jonathan Ikangalombo ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo la usajili, amecheza mchezo mmoja tu dhidi ya Pamba, mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 3, na tulimuona akiingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Clement Mzize. Moja kati ya tukio ambalo liliibua shangwe, ndelemo na mashabiki wa klabu ya Yanga wakitamani kumuona Jonathan Ikangalombo kwenye mchezo wa kwanza. Na moja kati ya mambo ambayo yalizungumzwa pia na mashabiki wao, walizungumza licha ya kupewa nafasi kwenye mchezo dhidi ya Pamba, lakini waliona kuna jambo, licha ya kutokufunga, lakini licha ya kutokutoa assist, lakini walisema ukimwona mchezaji kwa mara ya kwanza tu anashika mpira ama anagusa mali, unaona kabisa pale kuna mchezaji. Kwa hiyo wanayanga wana imani kubwa sana na Jonathan Ikangalombo kwenye mchezo dhidi ya Pamba, wakiwa na imani kubwa sana na wengi wakitamani kumuona Jonathan Ikangalombo akicheza kwenye mchezo unaofuata dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na ukiona kwenye Insta story yake kwa hicho ambacho amekiandika, unaona kabisa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaitamani mechi hiyo ili waweze kuapprove mashabiki ambao baadhi ya mashabiki wamekuwa hawana imani naye, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba kwa nini amekaa nje muda mrefu bila kucheza, lakini tumeona alivyopewa nafasi kwenye mchezo dhidi ya Pamba, kila alichokifanya. Tuliona goli la Stephane Aziz Ki ambalo alifunga kwa kichwa, tuliona cross iliyopigwa na yeye ikitoka kwa Max Nzengeli na Max Nzengeli kuirudisha na Stephane Aziz Ki kuweza kufunga goli. Kwa hiyo ni moja kati ya shughuli kubwa ambayo aliifanya kwenye mchezo dhidi ya Pamba. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Jonathan Ikangalombo kupitia kwenye Insta story, akizungumza na mashabiki, akijaribu kuwaruhusu mashabiki kuuliza chochote kwake. Na moja kati ya mambo ambayo wanauliza Ni kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 8 Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1:15 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo shauku ya mashabiki wa klabu ya Yanga ni kumuona pengine Jonathan Ikangalombo akianza kwenye mchezo huo, licha ya kuwa ni moja kati ya mchezo ambao ni wa pressure, ni mchezo ambao tumeshuhudia mara kadhaa baadhi ya wachezaji wakiwa pengine wakifanya vizuri ndipo moto wao unapoanzia kuwaka, lakini unapofanya vibaya pia mechi hizi za Simba na Yanga huwa zinakupoteza kabisa. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vibaya mpaka leo hatuwazungumzi. Hussein Kas, beki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kujifunga kwenye dabi, sasa hivi tumeona kabisa ni moja kati ya wachezaji ambao hawazungumzwi na amekuwa hapati nafasi. Tumeona Kevin Kijili baada ya kujifunga kwenye mchezo dhidi ya Simba na Yanga ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa hawazungumzwi na wachezaji wengi. Lakini pia tuliona baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye dabi ya Simba na Yanga, namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo mzuri. Balama Mapinduzi, kama unakumbuka, moja kati ya mechi ambayo Simba na Yanga walitoa sare, bana, Balama Mapinduzi ni moja kati ya mechi ambayo ilimtoa na kuweza kuzungumzwa sana baada ya kufunga goli. Lakini pia na wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri, tumeona namna ambavyo amekuwa akizungumzwa. Kwa hiyo unapofanya vizuri kwenye mechi ya Simba na Yanga ni moja kati ya mechi ambayo cha kwanza inakutangaza, lakini pia ni moja kati ya mechi ambayo inakufanya kujiamini na kuwa na kiwango bora. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama Jonathan Ikangalombo atapangwa na atafanya vizuri, pengine huenda ni moja kati ya mechi ambayo itamtoa pale alipo na kusonga mbele zaidi, kwa sababu ni moja kati ya mechi ambazo zinazungumzwa na zinatazamwa sana. Lakini kwa namna ambavyo Jonathan Ikangalombo anaitamani mechi, kwa namna ambavyo mashabiki wanatamani kumwona Jonathan Ikangalombo akicheza kwenye mechi hiyo, tusubiri na kuona hiyo tarehe 8 kocha Hamid kama ataamua kumpanga ama kutokumpanga. Lakini tumeona akianza kwenye mchezo dhidi ya Pamba na mchezo unaofuata ni dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo wa Pamba licha ya kuingia kipindi cha pili dakika za mwishoni, lakini ni moja kati ya mechi ambayo baadhi ya mashabiki wa Yanga walizungumza kwamba kuna mchezaji, yani waliona jambo, waliona kitu kwa Jonathan Ikangalombo, mmoja kati ya wachezaji ambao amefanya vizuri sana akiwa na klabu ya AS Vita, akicheza sambamba na Elie Mpanzu ambaye kwa sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni moja kati ya wachezaji wa kuogopwa sana, na ni moja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa sana kuelekea kwenye dabi ya Simba na Yanga kwamba Yanga wanatakiwa kuwa makini sana na Elie Mpanzu. Sasa pengine huenda tukashuhudia Jonathan Ikangalombo akaenda kukutana na Elie Mpanzu ambaye ametoka naye kwenye klabu ya AC Vita. Kwa hiyo lolote linawezekana, kikubwa ni kusubiri na kuona kama Fadlu Davids atamwanzisha Elie Mpanzu ama Hamid atamwanzisha Jonathan Ikangalombo kwenye hiyo mechi. Pengine wanaweza akatengeneza historia na rekodi ya kukutana kwenye dabi ya Simba na Yanga wakiwa wametoka klabu moja ya AC Vita na wanakutana sasa wakiwa na vilabu tofauti. Elie Mpanzu kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Jonathan
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.